Asalamu alaikum. Leo nimekuja tena kwenye ile wiki ambayo tunaendelea nayo sasa ya vijana duniani. Lengo langu kuu kama kawaida yangu, mimi kijana na napenda kuwapa ushauri vijana wenzangu kwa haya ambayo yanayoendea katika sherehe hizi. Tunaenda kukumbushana haya. Moja ambao vitu vya msingi nataka nizungumze kwa Watanzania pamoja na Wazanzibari wenzangu, kwa vijana wenzangu, kwa tunachotakiwa sio kubeba maneno ambayo mtu anakuja kuambia na wewe ukaamini. Ninachozungumza hivyo kuwa sasa hivi zipo kasumba nyingi na maneno mingi yapo mitaani. Mimi kijana, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni, ninaporudi na kuwa napenda sana kukaa maskani na nikasikiliza vijana wenzangu na tukashauriana baadhi ya mambo. Zipo kasumba nyingi sana tunazungumzia kuwa lawama zipo kwa serikali yetu kwa hamna ajira. Serikali yetu haijatoa ajira. Yaani viongozi wetu wao wapo tu, hawatengezi alternate za vijana kupata ajira. Mimi nipate kuzungumza na hususan hapa kwetu Zanzibar. Nafasi tunazo nyingi kuhusu ajira. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na viongozi wetu au rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweza kuwakaribisha wawekezaji wengi katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hiyo tunazungumza sekta tofauti. Mimi tu base kwanza katika sekta moja ambayo ni ya utalii. Tunapo tukaa mitaani na kulalamika vijana, tunaposema kwa serikali haitupi ajira. Mimi pointi yangu ya kwanza na vijana wengi nilivyosikia ndani ya visiwa hivi wanazungumzia ajira moja tu ya vikosi. Kwa hiyo tukisema sisi sote vijana wote wa Kizanzibari tunalilia vikosi tu, hakika tutakuwa tuna mawazo finyu. Mimi leo ndo niwe magereza, mwingine awe JKU, mwingine awe KVZ, mwingine awe KMKM, mwingine awe fire. Hizi kazi jingine nani ataenda kuzifanya? Kwa hiyo kama kweli sisi vijana tunalilia au tunaamua kweli tunajiingiza na kwenda kutafuta ajira, tuendeni katika swala hili la utalii. Kwanza niwakumbushe vijana wenzangu, kuacha kusoma ndio unatutengeza mazingira mabaya tunapofikia wakati wa kuja kujitegemea. Kwa hiyo kitu cha kwanza tusomeni kwa juhudi, kana maisha yamebadilika. Maisha ya sasa sio ya zamani. Maisha sasa ni elimu. Lazima uwe na elimu ili uweze kuajiriwa. Na elimu sio tu umemaliza form 2 au umemaliza form 4 and then you done it. No. Au umemaliza form 6 you done it. No. Sasa hivi tunazungumzia kuwa uwe na ujuzi. Ujuzi gani? Ziko ujuzi tofauti. Unaweza kusomea mambo ya kompyuta, ufundi wa kompyuta, unaweza ukasomea mambo ya hotel management, unaweza kusomea mambo ya uandishi wa habari, unaweza kusomea kuwa engineer. Hizi ndio sababu zinakufanya wewe ukapata ajira. Ndio wapo wengine hawana uwezo huo, lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano pamoja na serikali yetu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, elimu ni bure. Jitihada wajada, jitahidi ili usaidiwe. Huwezi kusema bana, mimi wazazi wangu hawana uwezo, lakini hutaki kusoma. Umefika form 4, form 4 umejipweteka. Juhudi ndio inakupa wewe manufaa. Vijana wenzangu, nazungumza haya si kwa ubaya, si kusema kuwa natetea serikali, hapana. Nazungumza haya kwa tubadilikeni. Huu muda umebadilika, na hasa serikali hii ya Mwanani ambayo inasimamiwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye amewapa kipaumbele wale watu ambao wanaosoma. Mimi fani yangu ni hotel management, nimesomea na nina vyeti, nina experience katika kazi ya hoteli ya miaka 8. Nimeweza kuondoka katika visiwa hivi mwaka 2011 nikaenda South Africa kwa sababu ya nini? Ya kazi ya hoteli. Na nashukuru Mungu nimejifunza mingi, nimejua mingi, na sasa hivi leo niko hapa na kupeni ushauri nyinyi vijana wenzangu. Twendeni tukabezi sasa. Kama tunasema tunakosa elimu, utapomaliza darasa lako la form 4, twendeni tukajishughulishe na mambo ya utalii. Kuna mambo ya tour guide, tunaona vijana wapo. Ni ile ni ajira, nao wamejiajiri.
Tunapoenda katika mambo hoteli, kuna housekeeping, kuna reception, kuna sijui porter, kuna mashef, kuna sehemu nyingi tu. Nenda ukasome, utapokuwa na ule ujuzi sasa nenda kaombe. Hapa ndipo tutoe lawama sasa, mimi nimesoma lakini sijapata kazi. Katika wiki hii ya vijana tutazungumzia mengi. Mabadiliko kwa sisi vijana tunatakiwa tuwe nao makubwa. Tuacheni kupeleka lawama kwa serikali. Mimi naweza kusema kuwa wapo au upo mtindo mpya ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar umetokea. Hii sisemi kwa hili kuwa tugombane au nionekane mbaya, nionekane sie, sababu hapa kuna watu wengine watabadilisha maana ya hili neno ambalo tutalizungumza. Kipindi niko zangu chuo DMI nasoma, kuna mtindo bara ulizuka wa vijana kuchukua fulana au jezi na kutandika mabarabarani kuomba watu. Tusikilizane vizuri sana. Wapo wengine wana maana na kile wanachokiomba, lakini wapo wengine sasa wametumia hii ni ajira yao. Sio jambo zuri na inachafua mji wetu na inachafua hadhi ya visiwa vyetu, maana sio utamaduni wetu. Zanzibar sasa imekuwa kero. Tumepata malalamiko kwa watu wengi, waendesha vyombo vya moto, baskeli, watembea kwa miguu, huwa wanadhalimishwa wanapopita katika maeneo hayo, wanapokuta vijana hao wanapochangisha hizi pesa kwa ajili ya kusema kuenda kucheza mipira. Hili jambo sio zuri. Hili jambo linafedhehesha. Sisi Wazanzibari hatuna tabia hizo. Tunaona ndugu zetu wanatoka zao bara, wanakuja hapa katika visiwa vyetu na wanafanikiwa katika kazi hizo hizo ambazo sisi tunajinasibu kuwa sisi Wazanzibari hatuwezi kufanya kazi hizo. Wengi wao Wazanzibari, ni mimi nasema kwa sababu mimi Mzanzibari, nimezaliwa Zanzibar, nimekulia Zanzibar, nimesomea Zanzibar. Najua haya, hizi kasumba zipo. Tunakaa vibarazani, mimi nikabebezege, mimi nimekuwa Mnyamwezi, maana tumekuwa tena Mnyamwezi tunambandika kila kitu yeye tena. Mimi nikauze sijui kitu fulani, mimi nimekuwa hivi. Kuna watu tele wapo darajani, wapo wanahangaika katika masoko, tunaona ndugu zetu hawa wanapita na biashara nini mitaani, ndugu zetu hawa unakwenda katika miradi yote ya ujenzi, nakwambia hapa Zanzibar mimi mwenyewe nimefanya research, 99% vibarua wale ni ndugu zetu kutoka bara. Nazo zile kazi sababu unajipatia kibarua leo inafika 20,000, 25 utakuja per day. So wewe ukipiga hesabu kwa wiki umempita mfanyakazi wa serikalini au mwalimu. Kwa zile kazi zetu ambazo zinatuhusu sisi tunaziacha na tunakaa vibaraze, tunatoa lawama kwa serikali yetu. Eti serikali haitupi kazi. Serikali si ikupe wewe kazi. Serikali inakutengenezea njia ya kupata wewe nini? Ajira. Ajira ziko nyingi serikali wanafanya. Nilizungumza kipindi kilichopita. Serikali wametengeza mazingira mazuri kuwaleta wawekezaji. Serikali imetoa mikopo kwenye vikundi vya jasiriamali. Serikali imewapa mikopo wavuvi. Serikali wametengeza njia nyingi ambazo sisi Wazanzibari tuweze kujiajiri, tusipeleke lawama sisi vijana. Kwenye wiki hii nasema tena vijana, sisi vijana tunatakiwa tuamke, tuamshe akili zetu, tuamshe mawazo yetu, hususan sisi Wazanzibari. Tuondokane na vibaraza, twende tukajitume. Wenzetu Marekani wanasema Marekani kwanza. Wana maana gani? Wewe raia umeifanyia nini serikali yako au unafanyia nini taifa lako? Sisi tunataka tulibebe taifa. Sisi hatutakiwi tulaumu. Tujitolee, tusome, tusiachie njiani. Wapo vijana wengi sana nasema, na hili nalizungumzia wazi, tunakimbia maskuli mapema kwa kisingizio kutafuta maisha. And then unapo reach miaka 30, 25 unaanza kucomplain serikali haikusaidii. Serikali yetu, hebu niambie, serikali yetu imetoa elimu bure, kipaumbele elimu bure, tunashindwa kusoma. Hem, tubadilikeni, tuacheni lawama, tutengenezeni maisha yetu. Maisha yanatengenezwa huku chini, tunapokofika juu, wallahi nakwambieni tena, tutaendelea na lawama hivi hivi. Vijana, Kama nilivyo kijana mimi. Yapo mambo mingi ya kufanya, tuacheni. Maana sasa tena kama mtaa wangu Jang'ombe kuna vijana tena sasa hivi usiku tena wakina dada zetu wanachinjwa mikono yao wakitembea na simu zao kuchatwa na kabwa. Wazee wetu barabarani wanakutana mitihani, wanapita vijana bodaboda wanakwapua simu zao. Kuna mambo mingi yanafanyika ya ovyo ambayo si asili yetu Zanzibar. Tuacheni lawama, tusomeni. Langu ni hilo kwenye wiki hii tunayokwenda. Tuamke, tuamshe akili zetu. Sisi vijana ndiyo nguvu kazi. Sisi vijana ndiyo chachu ya maendeleo ya visiwa vyetu. Sisi vijana tusiwe watu wa lawama na tukalaumu serikali yetu. Rais wangu, rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ana mengi mema, tena anafanya mazuri katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Tuacheni kubeba chokochoko za watu, tuacheni kubeba kasumba za watu, tuacheni kubeba matusi ya watu. Kuna watu katika mitandao vijana unakuta wanatukana matusi, wanaposti vitu, unakuta wanaongea maneno machafu, kumzungumzia vibaya. Hata dini zetu inatuambia, kama mimi dini yangu ya Kiislamu inatuambia tuwaheshimu viongozi wetu. Viongozi wapo mpaka katika vitabu vyetu vya dini. Tuwaheshimu, tuwasimamie, tuungane, tufanye yale kuwa mema. Tukiendekeza maneno, tukiendekeza chuki, tukiendekeza uvivu kila siku, rais yote atakuja hapa ataonekana mbaya. Kwa hiyo tujitume, nafasi zipo na sisi vijana, na katika wiki yetu ya vijana tubadilike mind zetu. Asanteni sana.